Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika siku nyingine katika darasa letu la leo. Na leo bwana, tutajifundisha dawa ya mvumo na biashara. Yaani dawa hii itakusaidia kuvuma, yani kuvuma ni kule kujulikana, kupendwa na watu. Sasa hii mtu anaweza akaitumia katika mvumo, katika mambo yake, akawa labda hana kazi yoyote, lakini anataka tu ajulikane, ajulikane na watu wakubwa, mabosi, nini. Inaweza kutumika dawa hii. Lakini pia kwa wale wafanya biashara inakuwa bora zaidi, kwa sababu biashara zako utakazozifanya zitajulikana na watu wengi, na watu hao watakutafuta pahala popote ulipo ili uweze kuwahudumia. Hata kama bidhaa hiyo unayoiuza na wengine wanaiuza hiyo hiyo, basi kule kujulikana kwako na kuvuma kwako kutakufanya uwe na jina. Ukiwa na jina, jina hilo litabaki linauza bidhaa zako kupitia jina. Hujawahi kuona mtu anajulikana sana alafu yeye mwenyewe inawezekana hujawahi kumuona, lakini bidhaa zake zinauzwa kupitia jina lake. Kwamba nunua kitu fulani kutoka kampuni fulani bwana. Nunua kitu fulani kutoka kwa mtu fulani. Yaani huyo mtu haijalishi alitengenezaga bidhaa bora kipindi gani akaiacha ile bidhaa, lakini watu wataendelea kununua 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 kupitia lile jina lake. Na Waswahili wanasema maisha ni watu. Kwa hiyo ukiwa na watu katika zama tunazoishi saizi, unaweza ukapata mafanikio makubwa kupitia watu hao, na hao hao watu ndio watakaokupa pesa. Sasa dawa hii ni ya mvumo wa mtu binafsi, lakini pia na mvumo katika biashara. Tutaiangalia kupitia kitabu cha Mwongozo wa Tabibu namba 2 kwenye ukurasa wa 102 katika mlango wa dawa za mapenzi na mvuto. Nina habari njema mbili kwako mfuatiliaji wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV na ukurasa wa Tiba Facts kule Facebook. Kwanza, habari nyingine ya kwanza ni habari ya kile kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao kimekamilika na tayari watu washaanza kukimiliki. Mpaka na kwenda kupandisha klipu hii tayari takriban watu wasiopungua 20 walikuwa wameshakimiliki, kwa sababu kitabu hichi nilipokitoa tu kimetoka tarehe 15 mwezi huu wa 8 na nikakitangaza. Baada ya lisali moja nikawa nimekitangaza katika baadhi ya mitandao yangu ya kijamii kama YouTube, lakini sio kwa njia ya short clip, ilikuwa ni kwa njia ya maandishi, lakini pia Facebook. Kwa kikawa kimenunulika zaidi ya nakala si chini ya 20 nafikiri. Kwa kitabu hicho Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao namba 2 kimeshatoka, na siku chache zijazo tutakuja kufundishana kitabu hicho, baadhi ya vipengele ambavyo ni vya msingi, lakini sehemu kubwa kitabu hichi posti zake zenyewe hazitofika huku kwa sababu ya nini? Ya ukakasi wake. Lakini kitabu kizuri na chenye kimeelekeza vitu vingi kwa uwazi kabisa. Kwa wale wanaopenda viumbe, wanaopenda kuita viumbe, basi tumeelekeza njia huko za kuwaita viumbe hao, na kuanzia sasa hautotapeliwa tena na mtu yoyote kwamba bwana wewe shehe, nahitaji mimi unitengenezee kiumbe, nahitaji ukitaka kutapeliwa sawa, lakini njia tumeziweka uwazi kabisa, unawezaje kuwasiliana na kiumbe huyo. Tena kitabu hichi kimekuja kueleza uwazi kabisa kama unahitaji kukutana na kiumbe gani kwa ajili ya nini. Mfano wewe labda ni mtabibu, wapo viumbe wanaohusika na mambo ya matibabu tu. Jini wapo matabaka mengi, lakini yamegawanyika matabaka katika mambo tofauti tofauti. Kuna matabaka yanayohusika na masuala ya mali. Utakutana na majini wa mali wanaotoa mali na wamekupa maelekezo wanatoa vipi na utaratibu wao upoje. Kuna wale wanaopenda kusafiri kwenda nchi zingine kwa muda wa dakika moja au mbili au chini ya hapo. Wapo majini wanaofanya kazi hiyo na umeelekezwa jini huyu ndo anahusika na hili, jini huyu amehusika na hili.
Kuna wale wanaopenda kufukua mali za kale, zile mali za Kijerumani au dhahabu, mali zilizofichwa, basi wapo majini maalum wanaohusika na jambo hilo. Kwa hiyo kitabu hichi kimefafanua mambo mengi, na muda si mrefu tutaanza kuchambua baadhi ya majini waliohusika na kazi hizo katika chaneli hii. Kwa hapa karibu katika chaneli hii utajifundisha mambo mengi, lakini ukiwa na kitabu utatangulia zaidi, kwa sababu wewe utajifundisha mengi kabla sisi hatujajifundisha hapa. Kwa kitabu hicho kinapatikana kwa gharama ya shilingi 30,000, ndio gharama ya kitabu hicho. Kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao namba 1 ni shilingi 30,000 na namba 2 ni shilingi 30,000. Ukivihitaji vyote viwili ni 60,000. Kwa hiyo hii ndio taarifa njema ya kwanza kwa mwenye atahitaji kitabu hicho atakipata kwa mfumo huo. Lakini taarifa njema ya pili sasa ni rasmi, ofa ya Maulid Day imefunguliwa. Kuanzia leo unaposikiza clip hii, basi ofa ya Maulid Day ipo wazi kwa wale waliokuwa wanakisubiria wakajiandaa, na nilitoa taarifa mapema kwamba tulikuwa hatuna nane nane day, lakini kama ulikuwa umejiandaa basi hifadhi hiyo pesa, Maulid Day itakuja utalipia. Na kuna wengine walitamani hata kutuma hiyo hela ikae tu kwangu, muda ukifika niwatumie vitabu, lakini utaratibu wangu mimi haupo hivyo. Utaratibu wangu ni mtu muda ukifika wa ofa ndipo anaruhusiwa kulipa, then anatumia vitabu vyake. Na nilikuwa nina wasiwasi wa kupokea baadhi ya pesa kwa sababu sikujua kwamba kitabu hichi kitakuwa kimekamilika ama la, kwa sababu ofa hizi huwa zinatofautiana. Kuna wakati ofa itakuwa na bei hii, wakati mwingine ofa itakuwa na bei nyingine. Kwa hiyo nikasitisha, nikasema hapana mpaka itoke. Lakini habari njema ni kwamba ofa hii pamoja na kwamba itakuwa na vitabu 14, vitabu 14 ambavyo kwa thamani ya kuvipata ni kama 245,000, lakini kwa sasa utalipia 50,000 tu, kama ile ile ofa tulioitangaza Sabasaba Day. Kwa yule anahitaji vitabu vyote 14 ambavyo thamani yake ya kuvipata ni 245,000, yeye atalipia 50,000. Utalipia 50,000, utapatiwa ofa hiyo ya vitabu 14. Lakini pia kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kitabu kimoja kama hicho mwongozo wa tabibu, no, hicho cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, sasa yeye huyu atalipia shilingi 20,000. Na baada ya ofa hii kuisha, kitabu hicho cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao kitauzwa 30,000 kama nilivyosema hapo awali. Kwa huu ni utaratibu. Ofa hii imeanza leo na tutatangaziana ofa hii itaisha lini au itadumu kwa muda gani. Lakini kwa sasa ni mapema, taangalia mwitikio wa watu na watakavyokuwa wanavyoendelea katika manunuzi ya vitabu hivyo, basi tutatangaza ofa hiyo. Kwa hiyo inshallah, hizi ni taarifa mbili za ofa kama nilivyosema hapo awali kwamba taarifa ya ofa na taarifa ya kitabu hicho. Kwa hiyo kama wewe una vitabu 13 basi unaweza ukakipata kitabu hicho kwa 20,000, na kama unahitaji vitabu vyote basi unatakiwa ulipie 50,000. Jamani, ofa hii haihusishi vitabu fulani na vitabu fulani. Kuna mwingine anasema mimi nataka vitabu vitano tu, vingine sivihitaji. Hapana, hii ofa ni ya vitabu vyote, na ndio maana haijakusanya kwamba vitabu vya dua, vitabu vya nini. Ofa ila ninatoa ofa ya kitabu kimoja hicho tu kwa wale wanaomiliki vitabu 13. Kwa hiyo kuna mwingine anakuwa na vitabu vyote ashavinunuaga katika bei za ofa zilizotangulia. Yeye huyu ndio nimempa option ya kulipia 20,000 apate hicho kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Lakini kwa yule ambaye anahitaji vitabu vitatu, vinne, vitano, hiyo haipo, ofa yake haipo, labda paka mwakani tutakapojipanga kutoa ofa za mifumo hiyo kwamba anahitaji vitabu vya hivi tu au vya hivi au vya vile. Ofa ni kwa vitabu vyote, ndipo unapata ofa hiyo kwa shilingi 50,000. Sasa utaratibu wa malipo kwa wale wageni na wale ambao hawajui kupata vitabu hivi, malipo unafanya kupitia namba hizo zinazoonekana hapo. Unachagua namba mojawapo, kama ni ya Yas, kama ni ya Airtel au ya Vodacom, unalipia 50,000 kupitia ofa hiyo, na kama ni wa kitabu kimoja unalipia kupitia hiyo 20,000. Ukishalipia ule muamala unautuma, unaupiga picha au una screenshot, unatuma kwenda WhatsApp kupitia namba mojawapo katika hizo tatu, unaandikia ofa ya Maulid Day. Unaona bwana? Na kama ni kwa kitabu kimoja utasema anahitaji ofa ya kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Hapo utapatiwa kitabu hicho.
Na kwa wale waliochelewa kupata kile kitabu cha Mwongozo wa Tabibu namba 2, na wao utalipia 20,000 kama utahitaji kile kile kimoja. Lakini ukihitaji kile na hichi, ofa yako itaongezeka, itatoka kwenye 20,000 mpaka kwenye 40,000. Kwa sasa ni wewe utachagua, ima ulipe 50,000 upate vyote au ulipe 40,000 upate vitabu viwili, ni wewe utakavyoamua. Ninaweka haya maelezo wazi kwa sababu najua kuna watu watakuja na option mbili. Bana shehe, mimi nataka vitabu viwili tu. Basi mimi nataka sasa, utaratibu nimeuweka hivyo, lakini hii kwa nini imetolewa vitabu viwili vya Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao namba 2 na Mwongozo wa Tabibu namba 2? Kwa sababu hivi ni vitabu vipya vimetoka sasa hivi. Kwa mfumo wake wa kuvipata kwa mfumo wa ofa ni kuvilipia 20,000 20,000 kila kitabu. Aidha uingie kwenye mfumo mzima wa vitabu vyote upate kwa 50,000. Kwa hiyo ukisha screenshot ya muamala unaotuma kwenda WhatsApp kwenda namba moja hapo katika hizo. Na namba zote unapolipia pesa zinatoa jina la Bashir Hussein Rugamba. Baada ya hapo ukishathibitisha malipo yako kupitia WhatsApp, vitabu unatumia kwa njia mbili tu. Njia ya kwanza unayoweza kupata vitabu hivi ni kwa njia ya mfumo wa WhatsApp. Unatumia kupitia WhatsApp kupitia kompyuta yako au laptop au tablet au simu ya mkononi, smartphone. Lakini hii ndio njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza kuvipata vitabu hivi kwa mfumo wa PDF kupitia email. Ukiwa na email, labda wewe ni mtu wa ofisini sana, basi unatakiwa utatuambia tukuwekee kwenye email yako, utatutumia na email yako hapo, then tutakutumia vitabu hivyo kwa njia ya email. Kwa hiyo hizo ni mifumo miwili ya kuvipata vitabu hivi, na vitabu hivi ni soft copy vyote vinavyopatikana kwenye mfumo wa PDF. Inshallah nafikiri nimeeleweka hapo. Kwa hiyo ofa imeanza leo baada ya kusikia clip hii, na tutakutangazia mwisho wa ofa hii, lakini ofa hii haitakuwa na siku nyingi. Kwa hiyo usiwe na imani kwamba itakaa muda mrefu, yawezekana ikakaa siku chache kuliko ulivyofikiria wewe. Sasa turudi kwenye dawa yetu ya mvuto, dawa ya mvumo na biashara. Dawa hii inakusaidia wewe kuvuma, kujulikana, kupendwa, kukubalika. Ikiwezekana hata kupandishwa cheo kwa yule ambaye anafanya kazi, ila tu kama utaikamilisha katika maandalizi yake. Dawa ya mvumo na biashara. Sema hii ni moja ya dawa, hii ni moja kati ya dawa ambazo ukizitengeneza na ukazitumia zitakufanya uweze kuvuma, kujulikana, kupanda cheo na kupendwa na watu katika biashara zako au katika shughuli zako. Sasa ili kutengeneza dawa hii kunahitajika vitu vitatu vifuatavyo. Vitatu tu, ukivipata hivi basi unaweza ukatengeneza dawa hii. Jambo la kwanza, unatakiwa upate upanga wa jogoo mweupe. Swali la upanga wa jogoo niliulizwa kwenye WhatsApp na ndio maana hata leo somo lake limekuja. Lengo ni kuwafafanulia watu, inawezekana wanakuwa wanasoma vitu hawavielewi. Na mimi ndo niko hapa kwa ajili ya kuelewesha kila kipengele ulichokisoma kwenye kitabu ukielewe kwa usahihi. Upanga wa jogoo ni kile kidude fulani huwa kinaota kwenye kichwa cha jogoo, kinakuwa kina rangi nyekundu. Ehe, kile pale ndio kinaitwa upanga wa jogoo. Lakini sasa hapa sharti lake awe jogoo mweupe, sio mwekundu wala mweusi. Kwa hiyo utakiwa utafute jogoo mweupe mwenye hana madoa madoa, yani kuna wale majogoo weupe kabisa, white white kweli. Basi huwa anachinjwa, maana huwezi ukakikata kile akiwa bado yuko hai, atakufa, damu zitavuja nyingi. Atachinjwa kwa ajili labda ya nyama, lakini wewe unachotaka wewe upate upanga wake tu, utakikata kile kidude kisha utakikausha. Ehe, ukishakikausha unaweza ukakikausha kupitia chungu, ukakichoma kwenye chungu. Ehe, alafu kikiwa mkaa unakisaga unapata unga wake. Hapo utakuwa umepata huo upanga wa jogoo. Ya lingine, lakini kama utaweza kukausha bila kuchoma itakuwa bora zaidi, kwa sababu dawa ikishachomwa nguvu yake inapungua kidogo kuliko ile ambayo haijachomwa. Kwa hiyo kama unaweza ukatumia mbinu yoyote ya kukausha bila kuupitisha kwenye moto upanga, itakuwa bora zaidi. Ila ukishindwa kabisa, basi upitishe kwenye moto kupitia chungu au sufuria, uchome, ukishakuwa mkaa usage upate unga wake. Ila kama una mbinu nyingine ya kukausha pasipo kupitisha kwenye moto, itumie njia hiyo, itakuwa bora zaidi kwako. Lingine, hitaji lingine ni maua ya mbaazi. Maua ya mbaazi yanahitajika. Tena kipindi hichi tunachofundisha ndo mbaazi nyingi zinakuwa zinatoa maua. Kuna wakati mwingine mbaazi zinakuwa zenyewe ni miti ambayo inapenda sana kupamba majira ya kiangazi. Kwa hiyo kama utapata mbaazi uliotoa maua, chuma maua yake ya kutosha, yaanike, uyasage upate unga wake, usiyachome. Hitaji la tatu, unatakiwa upate unga wa dawa inaitwa mvumo. Ukienda kwenye duka lolote la dawa za asili, sasa kwa Tanzania, sijajua nchi zingine mnapataje hizi dawa, lakini kwa Tanzania tuna maduka mengi sana ya dawa za asili. Lakini Ustaz Bashiri hana duka. Mtu asije kukutapeli kwamba hii dawa nimetoka kwa Ustaz Bashiri, labda mimi nikutengenezee direct. Sina duka lolote linalouza dawa za asili, ila nina watu ninaweza nikakuelekeza ukaenda ukanunua kwao dawa original kabisa. Kwa hiyo nenda kwenye duka lolote la dawa za asili, muulizie mtu nahitaji dawa inaitwa mvumo, inapatikana sana dawa hii. Ukizipata dawa zote hizo tatu ukazitengeneza kwa utaratibu niliokuelekeza kwamba upanga wa jogoo umeusaga umepata unga wake, na maua ya mbaazi umeasaga umepata unga wake, na hii dawa inaitwa mvumo yenyewe huwa ni ya unga siku zote. Baada ya kupata vitu hivyo, basi utavichanganya kwa pamoja. Ukichanganya kwa pamoja, hapo dawa yako itakuwa tayari kwa matumizi. Sasa matumizi yake, unatakiwa utumie dawa hiyo kwa kuoga kwa maji ya moto. Jamani, usiogee kwenye maji ya baridi. Kuna baadhi ya dawa zinakupa masharti uogee kwenye maji ya baridi. Kuna baadhi ya dawa zinakupa masharti uoge kwenye maji ya jana yaliyolala. Mfano, kuna dawa moja nimeelekeza kule kwenye kitabu cha Maajabu ya Mitishamba namba 3, ile dawa ya kujivua nyota ya umaskini na kupata utajiri. Ipo dawa kule imeelekezwa. Sasa dawa ile inahitaji uogee maji yaliyolala. Yaani kama unataka kuoga dawa kesho, unachota yale maji leo, unalaza kwenye ndoo, kesho asubuhi ndio unakuoga na dawa yako. Sasa hii inahitaji maji ya moto. Usije ukakalili vipengele hivyo kwamba kule bwana Shali alizombiaga maji yaliyolala unaogea tu hamna shida, au maji yoyote yale fuateni aka taratibu jamani. Hizi dawa zina utaratibu wake. Kwa hiyo upate maji ya moto unachemsha, kama ni kupitia hita sawa, kama ni kupitia jagi sawa, kama ni kupitia mkaa au gesi, vyovyote vile maji yachemshwe ndio uchanganye dawa yako. Unachukua dawa kidogo unaweka kwenye yale maji. Basi unaoga dawa yako kwa manuizi. Nahitaji nivume, nijulikane, nikubalike, nipendwe na watoto wadogo, wakina mama, wakina dada, wakina kaka, hata wale ambao wanafanya biashara za sijui niliseme ili neno linakuwa gumu kidogo. Kuna watu wanatumia miili yao kama biashara. Sasa wanataka waonekane. Mimi juzi kati ndani ya mwezi huu wa 8 nimepigiwa simu na dada mmoja wa Kiarabu. Dada mmoja wa Kiarabu. Huyu dada yani ukimwona wewe ni Mwarabu kabisa. Lakini anasema, "She, huwezi amini mimi ninakwenda miezi 6 sasa sijaambiwa hata mambo." Yaani kusimamishwa tu, dada, dada mambo, unaendeleaje? Hii kitu haipo kabisa. Najisikia unyonge mimi. Kwa nini mimi? Uzuri ndio nao mimi, mbona watu hawanioni? Sasa ile pale unaweza kuwa umepigwa kinuksi. Tena kuna nuksi moja ndio kinuksi mavi, yani unakuta watu wewe unajiona mzuri, ukijitazama kwenye kioo unajiona unafaa, lakini kumbe watu wanakuona tofauti kabisa. Sasa kuna watu wanafanya hizo biashara za, sisemi kwamba nimehalalisha, yani kuna ile mtu anajiweka mwili wake sawa, na kuna wale wanaofanya zile biashara za kuonekana. Kuonekana kwake ndio kuna kumfanya apate hela. Basi dawa hii ni nzuri sana. Wewe mfanya biashara, dawa hii inakufaa sana. Wewe unayehangaika kwenda kutafuta kazi huku na huku, kule na kule, maofisini wanakudharau, tumia dawa hii itakusaidia sana. Kwa dawa hii inaingia kwa mtu yeyote, awe mfanyakazi wa serikali au mfanyakazi wa kampuni binafsi, au awe mtu tu anayejifanyia shughuli zake za kibiashara au za kawaida, ujenzi nini, hata matibabu. Wewe kama ni mtibabu, tumia dawa hii itakusaidia sana sana sana. Hakika hakika ukitumia dawa hii, hebu nielewe vizuri, hakika ukitumia dawa hii utavuma, utajulikana kila mahali, na kama ni mfanyakazi basi unaweza kupandishwa cheo ghafla na utapendwa zaidi na watu. Lakini angalizo kwa wafanyakazi, ukiona unaonewa sana wivu na wafanyakazi wenzako, basi ujue umewashinda mbali sana. Kwa wewe utakuwa unaonekana bora zaidi kwa mabosi, ni watakupenda, watakupa dili mbalimbali. Sasa ule upendeleo utafanya wanakuchukia wafanyakazi wenzako. Kwa hiyo uwe tayari kuchukiwa na wafanyakazi wenzako, kwa sababu nyota yako itang'aa na itaonekana kweli kweli. Vile vile jogoo anavyowika, anavyosikika, anavyovuma, basi na wewe ndio utakavyokuwa unavuma hivyo hivyo. Inshallah, mwisho wa dawa yetu. Kama una kitabu cha mwongozo wa tabibu namba 2, kasome kuanzia kurasa wa 102, dawa namba 11 katika mlango wa dawa za mapenzi na mivuto. Dawa namba 11 inasema dawa ya mvumo na biashara. Mwisho wa somo letu. Kama kuna swali unaweza ukaniachia hapo. Kuhusu upanga nimeelekeza jamani. Watu walikuwa sasa upanga wa jogoo, upanga wa jogoo, watu walikwenda mbali wakaenda kutafuta yale mapanga yenye yanakuwa yana chata ya jogoo pale. Yani mtu mmoja mimi amenipigia simu akasema, "She, mimi nimekwenda kule Kariakoo, nimekwenda kutafuta ule upanga wenye una picha ya jogoo pale. Sasa nimeshindwa kujisi na utumiaje, tumiaje hapa au na ukwangua na upalua au na ufanyeje?" Akasema umekwenda mbali ndugu yangu, upanga wa jogoo kwanza nitakiwa ametajwa kabisa jogoo mweupe. Ulikuwa unatakiwa ujue kwamba huyu ni jogoo nyama huyu au jogoo ndege. Kwa hiyo tunaelewa jamani, kama kuna jambo ambalo umesoma kwenye kitabu changu chochote umeshindwa kulielewa au umeshindwa kufahamu linafanyikaje, nitumie hata ujumbe wa maandishi. Jamani, voice kidogo inakuwa changamoto kuzisikiliza kutokana na ubizi. Hebu niandikie, andika tu hata kwenye WhatsApp pale, andika Shehe, nimesoma kitabu chako kurasa namba ngapi hivi na hivi na hivi, pamenikwamisha kidogo. Nikipata nafasi nitakuelekeza. Ukiona umepiga simu mara mbili mara tatu haijapokelewa, usiendelee kupiga simu jamani, tunakuwa tuko busy na mambo mengi. Tuma ujumbe WhatsApp, niandikie ujumbe kwenye WhatsApp, itakuwa rahisi sana kukufuatilia, ila usitume ujumbe wa kawaida kwa sababu inakuwa changamoto sana huko. Inshallah tukutane kipindi kingine sana wakati mwingine. Kumbuka ofa imefunguliwa, pazia la ofa limefunguliwa leo, lakini tutakuja kuitangaza itadumu kwa muda gani sasa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.